Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuwasimamisha kazi wenyeviti wawili wa mabaraza ya ardhi wa wilaya za Karagwe na za Kibaha wakidaiwa kushindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo. Pamoja na maagizo hayo, Waziri Lukuvi akizungumza na waandishi wa habari leo Dodoma, ameteua wenyeviti 20 wa mabaraza ya ardhi na nyumba wa wilaya kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo.
Ili kukabili upungufu wa wenyeviti wa mabaraza hayo ya ardhi na nyumba ya wilaya, leo natangaza kwamba serikali imetoa kibali na mimi nimeteua wenyeviti wapya 20 wa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Vituo vya kazi vya wenyeviti hawa vitatangazwa kesho. Lakini pia katika kusimamia nidhamu ya uendeshaji na usimamizi wa mabaraza haya, nimekuwa nikipokea tuhuma kuhusu utendaji wa wenyeviti wa mabaraza ya ardhi na nyumba, hususani kwa mabaraza ya wilaya Karagwe na Kibaha. Nimekuwa nikipokea tuhuma nyingi za rushwa, utendaji mbaya na malalamiko mengi ya wananchi. Kwa mamlaka nilionayo, nimemwagiza Katibu Mkuu kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 5 2019 kuwasimamisha kazi wafuatao ili kupisha uchunguzi. Moja, nimemsimamisha kazi Bwana Rugate Asei ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Karagwe. Lakini pia nimemsimamisha kazi kuanzia leo Bwana Jerome Njiwa, mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wa wilaya ya Kibaha, na nitaunda tume ya uchunguzi.